Na kanivutia sana jinsi ya kutumia viuatilifu. Unaanza wapi kunyunyuzia kwenye mmea na unaishia wapi? Kwa sababu wakulima wengi sasa hivi wamezoea wala kunyunyuzia viuatilifu kutoka chini kwenda juu, kwa sababu wadudu wao wanajificha sana chini ya majani, wanatumia kutoka juu kwenda chini. Kwa hiyo hapa nimejifunza sana kwamba kinyunyuzia kutoka chini kwenda juu, vile viuatilifu nani, wadudu wanaojificha chini huwa wanapata vile viuatilifu wanakufa. Wito wangu kwa wakulima wanaotembelea maonyesho kama haya ni kweli kwenye maonyesho kama haya kuna mafunzo mengi. Aliyoko kijijini hawezi kuelewa kitu tulichokifundisha, isipokuwa labda kama sisi tunaotoka huku tuende tuwape elimu tuliyoipata. Atakayezingatia atafaidika, asiyezingatia hatafaidika. Lakini wito wangu mara kwa mara yawepo na wakulima mara kwa mara wahudhurie kwa ajili ya kupata hayo mafunzo huko. Kweli wataalamu waliotupa hii elimu nawaambia hongera sana, na wazidi kuendelea kutoa elimu kwa wakulima ili tuweze kuishi. Kwanza viuatilifu ni sumu, ni hatari kwa maisha, lakini ile elimu tunaipata hasa kuvaa glovu, kuvaa inaitwa nini hizi uniform za kumwagilia, na tukinga kupata magonjwa mengi. Kwa hiyo tunawashukuru na tunaahidi kutoa elimu ile tuliyopata kutoka kwenu kwa wakulima wengine.
Nafurahia sana kilimo changu cha kahawa, kilikuwa kimeshatoweka kwa miaka mingi, lakini sasa hivi nimekirudia. Na leo nashukuru Mungu kwa sababu chama changu cha ushirika kimenileta hapa kujifunza mengi, na nimeuliza maswali mengi ya msingi, na leo nimejifunza mengi mengi ambayo sikuwa naelewa: kupima afya ya udongo, mambo ya viuatilifu hivi, mambo ya madawa. Nimejifunza mengi sana. Kwa hiyo ninapokwenda nyumbani nitakwenda kuwafundisha wale wengine ambao wamekwisha achana na mambo ya kahawa, haswa vijana. Vijana ndio kabisa wametoweka. Tunayo ardhi ya kulima, lakini vijana hawapendi, wanapenda kukaa kijiweni. Kwa hiyo nitakwenda kuwashauri na wazee wenzangu ambao ameshaachia mambo ya kahawa. Kwa hiyo nitakwenda kuwafundisha ili waweze kuendelea na shughuli hiyo. Wataalamu wao nimewauliza maswali mengi na wamenisaidia, na nimewaambia mambo mengine waje watuletee habari hizo kule, kwa sababu sisi tumepata kwa uchache, ingawa nitapeleka kule. Kwa mfano kama mambo ya viuatilifu hivi watu wengine hawajui, lakini kama wangeleta kule, kwa sababu kuna maduka mengine yanafunguliwa kule, madawa yake sio mazuri na nini, lakini kiutaalamu akija kule kufundisha watu tungeshukuru sana kwa jambo hilo.
Ni kweli nilipofika asubuhi ndani ya eneo hili, nilifika nikiwa na elimu ambayo si sahihi, lakini kwa sasa hivi ninayo elimu ambayo ni sahihi. Nimefundishwa mambo mengi ambayo kwangu mimi ni faida na pia kwa jamii iliyonizunguka. Baada ya kufika, nitawafundisha kile nilichofundishwa. Wataalamu wamejitahidi kueleza, na mimi kwa vile nilikuwa na kiu ya kuwasikiliza pamoja na kwenda kusaidia watu wengine, nimewasikiliza kwa umakini na nimeelewa ambacho walikuwa wananifundisha. Nimefundishwa namna ya kunyunyuzia dawa kwa utaalamu mzuri kwa kutumia nozeli tofauti tofauti, kufuatilia kwenye mboga, kwenye majani, kwenye nafaka. Tumefundishwa jinsi ya kupima sumu kwenye mwili. Tumefundishwa namna ya kutumia dawa za mashambani, namna ya kuchanganya na kuelewa ni dawa gani halisi na dawa gani ambayo si halisi. Yote haya ni mambo ambayo nimefundishwa huku ndani. Wataalamu wako vizuri, wanatuelewesha, unaeleweshwa, unaelewa. Kuambia wataalamu waendelee kufundisha watu kwa upana zaidi ili elimu iweze kuwafikia watu wengi.